Maisha mapya huko mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara kwenye soko kuu la Majengo lililopo mjini Dodoma na kuzungumza na wafanyabiashara, ambapo ameuagiza uongozi wa halmashauri kukusanya ushuru kwa kutumia mashine za kielektroniki ili kuziba mianya ya upotevu wa mapato.
Tunakusanya halafu fedha zinakwenda wapi? Matarajio yetu tukikusanya yaboreshe soko. Mmekusanya huko ndani ya kuonyesha kama panakusanywa mali, kama vile kila mmoja anafanya kivyake tu, hakuna anayekusanya na hatuoni kikusanya kinafanya kazi. Lazima fedha inayokusanywa, sehemu kubwa ya mapato haya yarudi kuboresha soko lenyewe.
Mwenyekiti wa soko hilo Godson Rugazama na baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza kilio chao kuhusu kupandishiwa kodi ya vibanda kutoka shilingi 20,000 hadi 150,000 kwa mwezi.
Bado tunaamini serikali kuhamia Dodoma ni neema kwa wajasiriamali wa Dodoma, lakini kama serikali haitatushika mkono na kutusaidia katika changamoto na shida zetu hizo, basi neema hiyo badala ya kutuneemesha tuliokutwa katika vumbi la siku zote itatufukuza mjini na wageni ndio watakaofaidi neema hiyo.
Baada ya kuwasikiliza, Waziri Mkuu akajibu kilio cha wafanyabiashara hao.
Kutoka 20 mpaka laki. Hivyo jioni atarudi na hela huyu? Nenda tena mkazungumze kwenye baraza lenu na mje mniambie pale ofisini mmefanya marekebisho gani. Naheshimu sana sheria, mmelipitisha kwenye baraza lenu. Mrudi sema waziri mkuu ameagiza turudi tupunguze gharama, ni kubwa mno.